Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa SHIVYAWATA wilaya ya Arusha DC Vicky Kimaro mara baada ya mdahalo ulioandaliwa na KKKT kwa kushirikiana na shirikisho hilo na kufanyika katika kata ya Kimnyaki iliyopo katika mkoa wa Arusha na kuhudhuriwa na kamati zote za MTAKUWA ngazi ya vijiji na vitongoji katika kata hiyo. Amesema kuwa jamii nyingi hasa za kifugaji zimekuwa zikimnyima haki mtu mwenye ulemavu katika haki ya kumiliki mali na haki ya uzazi salama.
Ilikuwa ikitokea watu wenye ulemavu labda wanataka kuolewa au kuoa, wanaona kama ni kitu cha ajabu, lakini baada ya mjadala wa muda mrefu wameridhia kwamba na kutambua kwamba ni haki zao za msingi kupatiwa haki ya kumiliki ardhi na masuala mbalimbali, kupatiwa haki zao pamoja na masuala ya afya ya uzazi salama kwa ujumla. Tumekuwa kama chachu ya kuwakumbusha wajibu wao juu ya utetezi wa haki za watu wenye ulemavu. Na pia tumefikia mwafaka mzuri wa wao kuridhia kubadilika na kuendelea kufichua watu wenye ulemavu wakubwa kwa wadogo waliofichwa kwenye jamii hizi.
Afisa mtendaji wa kata ya Kimnyaki Joshua Molel amesema serikali haitosita kuwachukulia hatua wale wote wanaofanya ukatili na kuwaficha watu wenye ulemavu, huku Naomi Kivuyo kutoka makao makuu ya KKKT na katibu wa SHIVYAWATA mkoa wa Arusha Happiness Raphael wakieleza namna ambavyo huduma za kiafya zimeboreshwa kwa watu wenye ulemavu kupitia mradi wa Her Resilience Enabled uliofanyika katika hospitali ya Seliani Ngaramtoni.
Kuna kipindi ambacho tulienda kwenye nyumba fulani, sintataja jina, lakini tulivyoingia ndani tulitamani kutoka kwa spidi, kwa haraka, kwa sababu tulichokuta huko, tumekuta mlemavu amehifadhiwa wala haruhusiwi kutolewa nje. Sasa si salama sana. Lakini na sisi kipindi hicho hatukujua, hatukupata elimu kwamba mlemavu naye ana haki. Kwa hiyo tuliona kabisa kwamba kufungiwa ndani ni sahihi, kumbe sio sahihi.
Hospitali ya Seliani ni hospitali ya mfano ambayo imeboreshwa kuwahudumia watu wenye ulemavu. Kuna vitanda vizuri vya watu wenye ulemavu, kuna vyoo vya watu wenye ulemavu, wataalamu wa kutoa huduma wapo, wataalamu wa pale wamepewa elimu, wameboreshwa namna ya kuhudumia watu wenye ulemavu.
Lakini pia endapo umekwenda pale umepeleka mtu mwenye ulemavu kukawa na changamoto yoyote, wale wanajua ni nani ambaye anaweza akasaidia yule mtu akaondoka akiwa amepata huduma.
Nao baadhi ya washiriki wa mdahalo huo akiwemo Mwalimu Filipo Meli na Wilson Emmanuel wameeleza hali ilivyo katika kata hiyo ya Kimnyaki.
Wakijitambua wakaweza kuwafichua wale watu wale, basi wanaweza wakapelekwa shule na wakaweza kuwa na uwezo wa kujitegemea wenyewe na kuondoa utegemezi. Mtazamo kwa jamii bado ni hasi. Jamii za wafugaji bado kuna tatizo la kuwaficha watu wenye ulemavu, wale ambao wanazaliwa, hasa wale ambao wanazaliwa na ulemavu huo, wanaona huyu ni aibu kwa jamii, ni aibu. Kwa hiyo wanamficha chumbani, wanamficha asionekane, mpaka wakati mwingine tumike nguvu kubwa.
Unaweza kumkuta labda ni mwanaume ambaye naye angepaswa kuwa na familia yake, lakini kwa sababu anaonekana ni mtu mwenye ulemavu hazingatiwi, labda ampate mke naye awe na familia yake, kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu, naonekana kwamba labda ni mtu tu ambaye atabaki kuhudumiwa mpaka mwisho wa maisha yake.
Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Elihuru Machao, Upendo TV, habari.